Tena anakuambia mimi si mzinifu bwana, mimi nagandishia tu. Kazi yao wao kugandisha, na hii kugandisha unaikuta mpaka kwenye madaladala. Kuna watu wasa wanapanda daladala, hususan kwa kule Tanganyika, kupanda daladala yeye akagandishia tu mpaka akateremka. Yeye kazi yake kugandishia tu. Basi akitoka habari zake zimekwisha. Wengine ndo maradhi yao, kwa sababu haya ni maradhi. Wengine ni maradhi yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo utakuwa unatutazama. Ikiwa leo hii kadhalika tumeweza kukutana naye Sheikh Hussein Hassan Nyundo kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kuna baadhi ya masala ambayo yapo katika jamii zetu na inawezekana tukawa tunayefanya tukijua tuko katika usahihi, lakini kumbe inawezekana pia tukawa tunakosea. Ridhwani Sharif ndiye ambaye tutakuwa nami katika kipindi hiki naye Sheikh Hussein Hassan Nyundo kuhusiana na hili ambalo tunakwenda kulizungumza hivi punde. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana kwa kuja kunitembelea Riyadh Online, na tuko pamoja, tutaendelea kufanya maelekezo mbalimbali katika imani zetu ili tujikute tuko katika imani ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Kwa hivyo nashukuru sana kwanza kwa kunitembelea, na inshallah tunachotaka kwamba yale tunayokusudia kwa ajili ya Allah, basi hayo Mwenyezi Mungu vile vile aturidhie na tuweze kuyafikia pahala ambapo malengo yanotakiwa inshallah.
Tukizungumzia Sheikh Nyundo kuhusiana na swala zima la hijab, kwani hijabu hasa kwanza ni nini?
Nashukuru sana, walilahi alhamdu wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tuingie moja kwa moja katika makusudio hijabu. Hijabu kwa maana inakuja ni kizuizi. Hijabu inakuja kuondosha mawasiliano. Vile vile unaweza kusema inakuja ulinzi, halafu kuondosha mawasiliano. Ina maana hijabu imeondoa mawasiliano ya jambo fulani na jambo fulani, au kujulikana jambo fulani kwa uhalisia wake, ule uhalisia wake kujulikana kwamba hili jambo ni khalis, ni hivi. Basi hijabu inatofautisha, na kazi yake ni ulinzi vile vile, kulinda. Kwa hiyo unaikuta hijabu inaleta faida kubwa sana, lakini sio kila hijabu, kuna nyingine zinaleta madhara.
Kivipi?
Kwa mfano hijabu baina ya mtu na mkewe. Ukisema uweke hijabu baina ya mtu na mkewe inaleta madhara. Hakuna hijabu baina ya mtu na mkewe, isipokuwa wanapokuweko nje wao wenyewe ndio wafanye hijabu yale mambo yao, lakini wanapokuweko ndani wakijua kwamba wako peke yao, sasa hijabu ikizidi itaharibu mapenzi, kwa sababu lengo la mtu na mkewe wao wenyewe ni kuweka hijabu baina ya mambo machafu. Sasa kujikurubisha wawe pamoja, ina maana ukiweka hijabu hapa tena inakuwa umeharibu mambo. Kwa hivyo ndio maana hata kuna baadhi ya ndoa tunahakikisha nyingine zimevunjika kwa sababu ya kujibana sana. Mwanamke anafanya hijabu sana kwa mumewe, mapokezi yake, sauti yake imekuwa anafanya hijabu, lakini akiweko nje sauti yake nzuri, mapokezi yake mazuri. Hata wanaume wengine wakiweko nje surprise zao nzuri, wanafanya hijabu kwa wake zao, hawawezi kuwazungumzisha mambo, hawawezi kufurahi na wake zao, wameweka hijabu. Lakini wakiwa na wanawake wanacheka vizuri, nikununulie nini, nikupe kiasi gani, unasemaje mtoto, namna hii, mie wangu tu wewe. Lakini kwa mkewe kaeka hijabu, maneno kama haya hayapatikani. Sasa tusiseme kwa moja kwa moja kwamba hijabu kila wakati iko katika vizuri, lakini hijabu iko katika vizuri kwa pahala pake. Kwa hivyo kwanza ijulikane hijabu ni ulinzi, halafu ni kizuizi.
Pahala pake ni wapi hasa hijabu?
Pahala pake ni mahala mwingi tu, ni mahala mwingi katika mazingira ya kimaisha, na yalianzia nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alimwambia Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin Dhalika adna an yurafna fala yuudhaina wa kana Allahu ghafura rahima, ila akhir aya. Anamwambia, ewe nabii wangu niliyokupa kazi ya kuongoza umma, waambie wake zako. Ina maana wale wake waambiwe umuhimu wa nini wa hiyo hijabu tunaoizungumza. Waambie wake zako na wanawake wenye kutamanisha tamanisha, mabanati walokuwa tayari wako hirimu, unaokaa nao na wengine waliokuwa wako karibu, basi waeleze hayo. Wanisail mu'minina, na wanawake wote. Sasa Allahu akbar, ina maana wanawake lazima wapate hijabu. Hapa ndiyo pahala pake kwanza. Yudinina alaihinna min jalabibihinna, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajigubike gubi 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 kwa kutumia jalabibi. Jalabibi maana yake imekusudiwa jalbabi. Jalbabi ndio ile linaloteremka kuanzia kifuani, kuanzia kichwani lika round vizuri kwenye sehemu ya kichwa, likateremka mpaka kifuani hadi kwenye maeneo ya makalio na kuburura chini kabisa. Hii ndio jalbabi. Na vile vile inapatikana kimfumo kabisa mzuri, na wakati mwingine kukamilika kwake zaidi, kama mwanamke sura yake inaleta fitna, basi vile vile anaweza kuweka niqabu. Niqabu hii itasaidia uasharati, hii itasaidia heshima kwa mwanamke, ataheshimiwa akiwa na mume, akiwa hana mume ataheshimiwa. Dhalika adna an yurafna fala yuudhaina. Wakifanya hivi ndipo watapojulikana, hakutokuwa kuna maudhi. Kama sasa hivi wanawake baadhi yao walikosa hijabu, oh, mwanamume yule kanitongoza. Umetaka kutongozwa, umeondosha hijabu. Ah, mwanamume yule hana adabu. Adabu umeanza kwamba wewe umemfundisha kwamba asiwe na adabu, kakiona kitu ambacho kilikuwa kiwe na hijabu. Na ndio maana vijana wakawa wanatamka mzigo huo, mzigo huo, kwa sababu kauona hauna hijabu. Lakini mzigo ungelikuwa una hijabu usingeonekana. Tujue wazi kwamba hijabu ina stara yake, na nyumba imewekwa kuta ili ipatikane hijabu. Hizi kuta za kwenye majumba yetu ni hijabu. Hii hijabu inasaidia sana kwa hifadhi mbalimbali na matukio mbalimbali. Leo tunapiga kelele, kuna ubakaji, kuna haya na haya. Wakati mwingine kuna ushawishi wa ubakaji kwa mtu alivyovaa, inabidi lazima abakwe. Kuna anaweza kujizuia, kuna anaweza asijizuie. Sasa yule hawezi kujizuia kwa sababu palikuwa hapana hijabu ya kuweza kumzuia kwanza. Kuna watu wazuiliwe kwanza na hijabu, alafu na yeye ndo ataweza kuzuia. Na ikiwa hapana hijabu, na yeye hawezi kuzuia. Na kuna watu ikiwa hapana hijabu anaweza kujizuia yeye mwenyewe, lakini pakiwa hapana hijabu anaweza kitakachomzuia zaidi ni imani, kwa sababu na imani nayo ni sehemu ya hijabu. Lakini hijabu za mwanzo zinazozungumzwa ni hizo za katika mazingira, lakini imani ni hijabu ambayo kubwa sana. Kwa hiyo hata kama itakuwa hijabu zimeondolewa, basi mnamkuta mwenye imani hijabu yake bado ipo. Sasa zende tabaka kwa tabaka, yani vituo kwa vituo au sehemu kwa sehemu, hii ndio itasaidia. Sasa ikiwa mtu ana imani, basi atokezee na mwingine wa kuweza kuhifadhi kwa hijabu, asipige kelele tu shekhe mzima kakafilika na yeye kwa sababu ile hijabu pengine na imani yake ilikuwa takhafifu, hajaijenga, kwa sababu imani inatakiwa ijengwe kila wakati. Na yazidi imani, itazidi imani bi taati la, kwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa yanqusu imani bi ma'siyati llah, na itapungua imani kwa sababu ya watu kumwasi Allah tabaraka wa taala. Sasa ina maana hijabu yake imani ili iweze kubakia, basi taati, kumtii Allah tabaraka wa taala. Watu watakapomtii Allah tabaraka wa taala, basi utakuta imani tayari imepata hijabu yake. Ikikosa imani kutiiwa Allah tabaraka wa taala, basi unakuta hijabu ya imani imeondoka na mtu anaweza kufanya kitu chochote. Na hijabu yenyewe hasa inojenga imani, ukumbusho. Watu wakumbushwe. Watakapokumbushwa ni moja katika sehemu ya kuijenga imani iwe na hijabu.
Lakini leo watu ukumbusho wanaukimbia. Sasa watakapoukimbia ukumbusho, ina maana hijabu ya imani itakuwa takhafifu. Kwa hivyo pamoja na imani zao watu wanaweza kufanya matukio ya aina yoyote, itabakia wamebakiwa na imani nembo tu, mie Muislamu, mie hivi, nembo tu, lakini vituko vinavyofanyiwa na mambo yanafanyiwa ni mambo ya hatari. Kwa hiyo unakuta hijabu iko katika hali hizo na katika mfumo wa aina nyingi. Nafikiri hapo labda kama kuna zaidi ya uchambuzi unataka tuijue zaidi hii hijabu, kuna matukio mengine yapo.
Wakati hapo hapo tukizungumzia swala hili la hijabu, vipi kuhusiana na vile viwallahi, si unavijua?
Vile wanaviita wallahi alazimu, viko mpaka hapa wanavovaa vile baadhi ya wachepe hawa wa kiimani. Maana kuna watu wana imani za uchepe. Imani za uchepe uchepe, za kudondoa dondoa, za kuchagua lipi nataka lipi sitaki, lipi naliweza lipi siliwezi. Sasa hizi imani hizi hazitakiwi. Watu wanapoingia kwenye imani wanatakiwa waingie imani kikweli kweli, kwa sababu sheitani anaogopa sana imani. Sheitani anaiogopa sana imani, na ndio maana Mwenyezi Mungu anapotulingania mara nyingi sana anatutaka sisi tuwe na imani ili tuweze kumcomment sheitani rajimi laanatullah. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambao mlioamini ingieni kisawasawa. Maana pasiwe na hijabu ya kuiondosha hii imani, pawe na moja kwa moja, pawe wazi, watu wapate imani yenye mfumo kamili. Isiwe hichi tunataka hichi haki, hichi batili, wakati kile cha batili kinasemwa vile vile ni haki na kile cha haki kinaambiwa ni batili, kwa kutokana na watu wameona mazingira. Kwa mazingira haya sasa hivi nafaa kitu kama hichi, tumeambiwa tule nguruwe tukizidiwa. Lakini ukitizama hakuna uzidi wowote watu wa kuzidiwa kuyafanya hayo, isipokuwa watu wanafanya kwa ujinga na ushenzi. Basi Mwenyezi Mungu anasema ingieni katika imani kisawasawa, wala tatabi'u khutuwati shaitani, wala msifate nyayo za shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika shaitani ni adui ambaye alikuwa wazi kabisa, kuonyesha wazi kwamba shaitani anaiogopa sana imani, na shaitani ikiporomoka imani ndio njia ambayo anatumia sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tukuze imani zetu, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jadidu imanakum, zifanyeni mpya imani zenu. Yani kila wakati watu wawe wanafanya repair juu ya imani. Lakini leo watu wanafanya repair ya majumba, wanafanya repair kila kitu, lakini magari watu wana repair, lakini imani hawana repair nayo. Imani zao repair wao Ramadhani mpaka Ramadhani, wako watu namna hiyo. Ramadhani utasikia mwezi wa imani, mwezi wa toba, sijui mwezi wa yalla yalla, sijui mwezi wa hivi. Kila mtu anasema yake kwa kuwa kaiona mwezi wa Ramadhani. Lakini itakapokaribia ku Ramadhani tukumalizika, sasa imekuwa mwezi wa toba umekwisha, mwezi wa sijui rehema umekwisha. Watu tena hapo wanaingia kwenye vurugu na matatizo na mabalaa. Sasa imani kama hizi hazitakiwi. Imani inatakiwa iwe inachemka kila wakati, na ikionekana hata mtu simu yake anaona, ikionekana kwamba chaji ndogo anaongeza, anajua nitakosa maongezi. Sasa leo chaji ndogo ya imani watu hawataki kuongeza.
Kwa hiyo hizi wallahi, hizi wallahi alazim, wallahi alazim, hizi vipi nazo hizi katika Uislamu zinakubalika hizi?
Yatakuwa ni maneno ya uongo. Hivi ni viapo vya uongo, na Mwenyezi Mungu uongo haupendi. Ni viapo vya uongo, kwa sababu vitapelekea baadaye, toka havina madhara, utaona kama sahara, lakini baadaye vitaleta madhara.
Anakuzungumzia kuna vile vishungi vile vinafika humu vile shekh.
Vile vishungi vile vishungi vya kile kina mama tunasema imani zao kidogo za uchepe uchepe, vile havifai. Havifai kabisa. Havijaitwa hijabu, kwa sababu hijabu ikamilike, tumeizungumza, imteremke kuanzia kichwani pale, imemconnect vizuri katika raundi ya uso na kuteremka moja kwa moja mpaka miguuni. Tena inatakiwa iwe inaburura kifuani, inakuja mpaka hapa, na chini inaonekana ina muunganisho mwingine wa kuonyesha kwamba haionekani body. Figure 8 haionekani, na kama basmati haonekani. Maana kuna watu wachunguzi wanataka kujua, kwa sababu toka hapo watu wengine macho yao hayana hijabu, na jicho linatakiwa liwe na hijabu. Ndio maana ukaambiwa tizama mara moja. Hii imechukuliwa umoja wa kuangalia, si kwamba ndio utizame kwa makusudi, kwa sababu inaonekana katika taratibu zako kuangalia na huku na huku, unaweza ukaona mara moja.
Vipi kugandisha na sasa
Mara ya pili unatakiwa usirejee. Sasa ile hijabu ni kurejesha hivi, kuona alafu karejesha, ile ni hijabu, na ile inataka imani, na kama haina imani ndio unagandishia, unasema umoja wenyewe ndio huu, unagandisha nda, alafu mtu anataka usahihi, umoja wenyewe tuliambiwa ndio huu. Sasa ni hatari. Na wapo hawa watu kama maskani wamejaa tele, kazi yao wao kugandisha, na hii kugandisha unaikuta mpaka kwenye madaladala. Kuna watu wasa wanapanda daladala, hususan kwa kule Tanganyika, kupanda daladala yeye akagandishia tu mpaka akateremka, yeye kazi yake kugandishia tu basi, akitoka habari zake zimekwisha. Wengine ndo maradhi yao, kwa sababu haya ni maradhi, wengine ni maradhi yao. Tena anakuambia mimi si mzinifu bwana, mimi nagandishia tu.
Lakini haya
Sasa ni hatari. Sasa unamkuta yeye ni bado ni mzinifu, lakini anajiita si mzinifu eti kwa kuwa hajachukua mtu wa mtu mpaka akenda nyumbani likafanyika lile tendo. Lakini sasa kishajipelekea mpaka kashazoea kugandisha, na imekuwa kama atakosa kugandisha akili yake haifanyi kazi. Kwa hivyo hii hali kama hii naona
Lakini hii pia haitokani kwamba kukosekana kwa hijabu.
hii inatokana kukosana na hijabu. Lakini sasa tumesema na yeye mwenyewe mtu awe na hijabu ya imani, kwani matukio hayo wanayaona wao tu, sisi hatuyaoni. Na sisi tunayaona, kwani wao ndio wenye hisia peke yao, sisi hatuna hisia. Na sisi tuna hisia, lakini imani kidogo itakujenga, kifanya hapa hivi hivi. Na wengine hijabu yao mpaka waambiwe na madola ndio hijabu yao, kwa sababu wamekosa imani. Tukimkamata mtu tutamfanya hivi hivi hivi. Sasa mtu akisikia ile hapa hapafanyiki jambo, lakini nikipata sehemu na mie naibia ili swala, asikie tamko kwenye dola, yeye ndo kidogo, kwa kuwa anajua pale nitafanyiwa. Lakini tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana habari nalo, na yeye ndo anajua kufanya hasa kumlipia mtu kwa kutokana na tatizo ama dhambi aliyoifanya. Namwomba Mwenyezi Mungu asije akatuadhibu tukiwa duniani, na ala tukifika kwake Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu.
Tafidi naamini kutoka kwa Sheikh Hussein Hassan Nyundo kwa hiki ambacho ameweza kutufikishia leo hii. Usiache kuwa pamoja nasi kupitia Riyadh TV Online ZNZ. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na habari yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Tutaendelea kuwa naye Sheikh Hussein Hassan Nyundo bila shaka. Kwa hiyo usiache kuwa karibu nasi. Tuandikie comment yako katika comment section hapo chini pia kuhusiana na hiki ambacho tumeweza kukisikia leo hii.